Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na usieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyotuamrisha au katika yale ambayo yanajenga uimara wa imani zetu za sisi kumwamini Allah subhana ni kuamini qadar ya Allah subhana katika mambo yetu. Na qadar siku zote ina mambo mawili, kuna jambo lililo zuri na lile jambo ambalo ni baya. Sasa kuiamini qadar ni moja katika msingi wa imani aliyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuamini. Katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha kwanza kukiumba aliumba kalamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqa Allah subhanahu, kiumbe cha kwanza alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala alqalam, ni kalamu. Thumma qala lahu, kisha Allah akasema kuiambia kalamu, uktub, andika. Kalamu ikamuuliza Allah subhanahu, madha aktubu, niandike nini? Allah subhanahu akasema, uktubul qadara wama huwa kain, iandike qadar na kile ambacho kitapatikana katika maisha hayo ambayo Allah subhanahu alishayapanga. Fakataba dhalika, kalamu ikaandika jambo hilo, ikaandika ajal za watu, riziki za watu, maisha ya watu na kila jambo ambalo limepangwa na Allah subhanahu kupatikana. Sasa katika suratu Ra'd Allah subhanahu wa ta'ala anasema likulli ajalin kitab, kila jambo, kila tukio litakalotokea katika maisha yenu haya ya dunia, katika maisha yenu nyinyi ya uhai wenu, katika maisha yenu ya kawaida, likulli ajalin kitab. Katika suratu Ra'd Allah ayazungumza maneno haya kwamba kila jambo lipo katika maandishi ya Allah subhanahu wa ta'ala, limeandikwa, halikuja tu kwamba ni by nature, kwamba ni jambo ambalo au limechipuka tu, la, bali ni jambo ambalo limekadiriwa na kudhibitiwa na kuandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwepo nyinyi na baada ya kuwepo nyinyi tayari yapo mambo ambayo Allah subhanahu alishawahukumieni. Likulli ajalin kitab, kila jambo lipo katika maandishi ya Allah subhanahu. Yamhu Allahu ma yasha, anafuta Allah subhanahu kile anachokitaka yeye katika yale aliyoyakadiria. Yapo mambo Allah subhanahu alishatuandikia yatutokee, lakini Allah kwa huruma zake, kwa hikma yake, kwa uadilifu wake aamua tu kwamba hili sasa niliondoe lisiwafike tena waja wangu, au hili nilifute kabisa. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthabbitu, na analileta na kuliweka lile analolitaka. Wa yuthabbitu wa indahu ummul kitab, na kwake yeye Allah ndiyo kuna mama Wa kitabu kwa maana lauhil mahfudh. Kuna kitabu kinakusanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia. Maashara almuslimin, katika kalima yetu hii ya leo ya siku hii yauma sabt, tunahimizana na kunasihiana kwamba Muislamu, katika sifa ya Muislamu na mu'min aliyekamilika, la yanzaji, siku zote yeye hafadhaiki kwa mambo yanayotokea katika ulimwengu. Mu'min wa kweli ni yule ambaye hapati na fadhaa, hafadhaiki wala hafiki kuwa yeye mnyonge kwa yale yanayotokea, hawadith, matukio yanayotokea katika maisha yake. Bal almu'minu alkamil, muumini aliyekamilika ni yule ambaye kila linalomfika yeye yufawidhu amrahu ila Allah, analiegemeza jambo lake kwa Allah subhana, katika kutaka msaada ikiwa ni jambo zito kwake yeye, katika kushukuru ikiwa ni jambo la furaha na la neema, atakiwa aliegemeze kwa Allah subhanahu. Maradhi mbalimbali tunayo yanatusibu katika miji yetu, katika miili yetu. Muumini wa kweli ni yule ambaye anathibiti kumwomba Allah subhana amponye kwa kuamini kwamba hii ni qadari itokayo kwa Allah subhana. Yeye ndiye aliyenikadiria mimi kuwa hivi. Kwa maisha dhiki unayoyapitia ya kibarua cha kazi kukosa kabisa, una elimu umesoma, na mpaka leo wewe unakokota mikokoteni kwa maana ya kukosa mpaka ajira, lisikupelekee hili kumuasi Mola wako aliyekuumba. Likulli ajalin kitab, kila jambo lipo katika maandishi ya Allah subhanahu. La wewe kuwa katika hali hiyo ya unyonge, mpaka leo upo katika maisha ya kukodi, maisha ambayo kila unachokitafuta bado waona hakifiki, dhiki haikuondoki, isikupelekee wewe kwa hili kumuasi Mola wako. Likulli ajalin kitab, kila jambo lipo katika kitabu cha Allah subhanahu. Na yawezekana kwamba bado tu wakati wake wa Allah kukufariji haujafika, au yawezekana Allah subhana katika hali hiyo aliyokuweka nayo ndio hali bora kwako anayokupenda nayo Allah kwa hali hiyo. Fakam, ni wangapi katika jamii walioneemeshwa, an'ama Allahu alaihim, Allah aliwaneemesha juu yao, lakini kwa neema zao zikabadilika ikawa ni hasara. Walikuwa ni wacha Mungu wazuri waliodumu katika ibada, Allah subhana akawaneemesha akawapa neema, fanqalaba al-amru, jambo likabadilika. Sasa wakawa wao ni wenye kumuasi Allah subhana, vishawishi vikaenea vikawa vingi, maadui wa kuwavuta wao katika maasi wakakithiri, mwishowe nafsi zao zikamili kuelekea watu ambao wamekuja kuwapoteza. Ibadallah, kwa hali yoyote tunayoipitia ya ukame, ya ugumu wa maisha, basi sisi Waislamu waumini twapaswa zaidi kuamini na tuwe na thika na yaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye hasbuna, ndiye tosha yetu na ndiye anayetutosheleza katika kila kipindi tutakachokipitia. Na huenda ikawa twayapitia magumu haya, na kama tutathibiti katika imani, ikawa ni sababu ya sisi kuongezewa ujira kwa kila tunachokipitia katika maisha yetu haya. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna min adhami aljaza, hakika malipo makubwa, inna adhama aljazai, hakika malipo makubwa, min adhami albala, ni kwa sababu ya matatizo makubwa anayoyapata mtu. Faman radhiya, atakayeridhia kwenye mitihani aliyopitishwa na Allah ya maradhi, akawa yaumwa, Yake ikashindwa kutengamaa, kila anapojitahidi hospitali amezimaliza, kila ushauri anaonasihiwa anaufanyia kazi, lakini bado maradhi yako pale pale. Lakini akachunga kumshirikisha Allah subhanahu, akachunga kumuasi Allah subhanahu, akachunga kumkufuru Allah subhanahu, akaridhia jambo hilo pamoja na kuchukua sababu, kwa sababu atakiwa achukue na sababu za kisheria. Faman radhiya falahu ridha, basi atakayeridhia katika ile mitihani anayoipitia, basi na Allah subhana naye atamridhia. Waman sakhita, na atakayechukia kwa mitihani anayoipitia, kwa majaribu anayojaribiwa na Allah subhana, ya yeye kwa hali anazoziona, ikafika wakati akaona kwamba vile Allah anamtesa, kama vile Allah amemfanyia khiana, au kama vile yeye Allah subhana hampendi, akachukia, likakaa katika nafsi yake kumchukia Allah, au akafanya maasi kwa lengo la kwamba yeye anajitafuta kujikwamua na shida anazozipitia, fa alaihi sukhtu, fa alaihi sukhtu, basi ni juu yake hasira za Allah subhanahu, na yeye Allah atamkasirikia. Ibadallah, kipindi chochote tutakachokipitia katika maisha yetu haya kiwe ni kipindi cha kutusogeza zaidi na Mola wetu. Allah atusimulia wale mitume wake katika Surat Ibrahim kwenye ziada ya kuthibitisha watu watakiwa kila magumu wanayoyapitia warudi kwa Allah. Sema qalat lahum rusuluhum, walisema mitume kuambia watu wao, in nahnu illa basharun mithlukum, hatukuwa sisi isipokuwa ni wanadamu mfano wenu. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadihi. Allah subhanahu yeye humneemesha anayemtaka katika waja wake. Wama kana lana an na'tiyakum bisultanin, na hatukuwa sisi na uwezo wa kuwaletea hoja na dalili na burhani, illa biidhnillah. Wama kana lana an na'tiyakum bisultanin illa biidhnillah wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Angalia maneno ya mitume hawa, wasema wa ala Allahi, na ni juu ya Allah subhana, falyatawakkalul mu'minun, wategemee wale waumini. Kisha wao wakawaambia watu wao, wama lana alla natawakkal ala Allah, kwa nini sisi tusimtegemee Allah subhana? Tuna nini sisi mpaka tusimtegemee Allah? Waqad hadana subulana, na ile hali Allah yeye ndiye aliyetuongoza njia ya kupita. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, na sisi tutafanya subra kwa kila ambacho munatuudhi kwa hilo. Mukitufanyia shida, mukatutukana, mukatupiga, mukatutesa, mukatuongezea bidhaa, mukatufanyia ukame wa kila shida, wa kila maisha ya magumu, mukatuwekea sisi vikwazo. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, sisi tutafanya subra. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, na ni juu ya Allah subhana wategemee wenye kutegemea. Ibadallah, tuamini qadari ya Allah subhana, tuamini kwamba kila anachotupitisha nacho Allah subhana kina malengo kwetu sisi. Imma tufanye subra atulipe malipo makubwa, au tubaki katika hali hiyo ya kusimama kwa utiifu, Allah atubadilishie atupe neema. Allah subhana atukumbusha kwenye aya hii ambayo leo ndo tumeifanya kuwa ni dira yetu ya kalima hii. Likulli ajalin kitab, kila jambo lina maandishi limeandikwa. Yamhu Allahu ma yasha, Allah anakifuta anachokitaka yeye, wa yuthabbitu, na anathibitisha anachokitaka yeye, wa indahu ummul kitab. Kwa hiyo hizi hali, biashara leo kupanda, hali ya uchumi kuwa ngumu, sisi isitupelekee kukosa kuswali, sisi isitupelekee kukosa kumshukuru Allah, sisi isitupelekee sasa kukosa udugu wa kuoneana huruma na kupendana, ikawa leo hata kumsaidia ndugu yako 100 waona tabu, eti kwa sababu tu mafuta yamepanda bei, eti kwa sababu tu leo soda yauzwa 600 mfano, Eti kwa sababu tu kumeongezeka silai, biashara hizi masala ya biashara yameongezeka bei. La, halijatufanya hili sisi kukosa kutenda wema wetu, halijapelekea hili sisi kukosa kumwabudu Mola wetu. Tumwabudu Allah Subhanahu kwa kutarajia kwamba yeye ndiye anayepitisha hali zote hizi na yeye ndiye atakayetufariji katika vipindi vyote tunavyovipitia. As'alullah subhanahu, namuomba Allah subhanahu ayamunna alaina bisihhati wassalama wa yuwaffiqana bil amali salih innahu waliyyu tawfiq wal qadiru ala dhalika wa jazakumullahu khaira.